La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba huda wa ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Afya katika Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Nasor Ibn Ahmed Al-Mazrui, waheshimiwa mashekhe, waheshimiwa maimamu wa misikiti mbalimbali, viongozi wa taasisi, walimu wa madrasa pamoja na wageni wote waalikwa. Nitumie fursa hii kumkaribisha kiongozi wetu huyu anayeongoza katika moja ya serikali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania upande wa visiwani, akibeba dhamana ya afya, na afya ndio mwanadamu. Bila ya afya hakuna kinachoweza kutendwa na mwanadamu.
Anazindua kitabu na utoaji tuzo.
Lakini pia mbali ya kumkaribisha Mheshimiwa Waziri, pamoja na mambo atakayoweza kuyazungumza, lakini pia tutamuomba atusaidie kutufanyia mambo mawili. Moja ni uzinduzi wa kitabu ambacho ni kawaida kila hafla inayofanyika hapa Madrasati Munira, basi huwa tunaacha kitu ambacho kinaenda kurudi kwa jamii ili waweze kujifundisha mambo mbalimbali yanayohusiana na dini zao na dini yao. Kwa hiyo leo kitabu hiko kitazinduliwa na Mheshimiwa Waziri, lakini baada ya kufanya hilo tutamwomba pia azikabidhi zile tuzo ambazo zimetangazwa hapa na Mheshimiwa Katibu wa Madrasat Munira, na baada ya hapo tutasikia kalima kutoka kwake. Huyu ni mtu mkubwa, tumpangie nini aseme. Akiona kuna kitu katika risala atatuambia, akiona kuna kitu katika afya atatuambia, kwa sababu ni jukumu lake. Lakini pia akiona tunasihi kingine chochote kuhusiana na mazingira tulionayo hivi sasa atatuongoza katika hilo. Tuna imani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa hiyo nafasi kwa kuona kuwa ni katika waja wake wanaofaa kuikaimu, kuisimamia. Tukukaribishe Mheshimiwa Waziri uzungumze nasi, faltafadhal mashkuran maajuran.
Haya, inshallah, kama ambavyo Kwangaya amesema hapo, Mheshimiwa kwanza atakwenda kuzindua tuzo, halafu akitoka kuzindua atapata fursa ya kuzungumza kitu na umma huu. Sasa kitabu kinakwenda kuzinduliwa na huyu anayezindua ni Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui, Waziri wa Afya wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tukio muhimu sana hili. Kitabu kinachanwa, kinatolewa katika makabrasha, maanake uzinduzi rasmi unakwenda kufanyika. Na huu si utaratibu mpya, ni utaratibu wa kawaida kwa Munira Madrasa, na vitabu vingi vishazinduliwa kama ambavyo risala imeweza kusoma. Takbir Waislamu, takbir! Kitabu kimezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Waziri wa Afya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui ameweza kuzindua kitabu. Inshallah tukio hilo Imefanyika mubashara tukishuhudia na waandishi wa habari wakichukua matukio hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tafadhali tukupe maiki.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Inshallah hamjambo. Naomba nitangaze rasmi kuwa nimekizindua rasmi kitabu kinachoitwa Jifunze Malezi Mema kwa Njia Nyepesi, kitabu ambacho kina kurasa 36 kwa inshallah, na kimetayarishwa na Ustadh Juma Rashid Musa ambaye anapatikana katika email imetiwa hapa ndani pamoja na namba ya simu. Kwa hivyo natangaza rasmi kwamba kitabu cha Jifunze Malezi Mema kwa Njia Nyepesi nimekizindua rasmi. Asanteni sana.
Takbir. Waislamu, takbir. Kama ambavyo tumepata kusikia, kitabu hiki kimezinduliwa mbele ya umma huu tukishuhudia. Na sasa mheshimiwa, tusikuchoshe sana, kama ambavyo sheikh Ramadhan Kwangaya hapa ametangaza, utakwenda kugawa tuzo kwa mujibu wa taratibu ambazo zimeainishwa katika ratiba. Baada ya hapo, tutakupa fursa ya kuweza kuzungumza na umma huu kama ambavyo sheikh Ramadhan Kwangaya ameweza kusema. Ustaz Juma Rashid anakuja na tuzo hapa kwa ajili ya ugawaji, alafu ratiba nyingine zitaendelea. Sheikh Juma, tusikie certificate hiyo inaenda wapi na kwa nini, ili Sheikh aweze kukabidhi. Karibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa miaka hii 31 tumefanya kazi vizuri na watu tofauti na taasisi mbalimbali. Miongoni mwa taasisi hiyo ni Asas Trust, ambapo tumeona kwa mwaka huu wa 31 tuwapatie certificate ya kuwashukuru. Kwa hiyo tunamwomba Sheikh Amin Al-Hassan, akiwa yeye ni mmoja katika viongozi wa juu, aje kupokea kwa niaba ya Asas Trust. Karibu Sheikh.
Tuzo imeenda kwa Asas, moja kati ya watu ambao wanatoa bidhaa bora na wako karibu na jamii.
Naam, shukran. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mlolongo huo wa hizo taasisi mojawapo pia ni Masjid Qiblataini. Kiasli Masjid Qiblataini ndio iliyotuwezesha kupata nafasi au kutununulia nafasi katika eneo ambalo sasa hivi Munira Madrasa ipo. Kwa hiyo hapa nitamuomba Sheikh Amin Al-Hassani tena, akiwa yeye pia ni mjumbe wa bodi ya wadhamini wa Masjid Qiblataini, aje kupokea.
Tuzo ya pili imekwenda kwa uongozi wa Qiblatain, masjidi ambayo ipo Kariakoo, na kama sababu tumeisikia, wao ndio wamewezesha kupatikana kwa eneo hili ambalo Munira Madrasa leo wanafunzi wanasoma. Shukran sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunasema certificate ya tatu tumeona. Naam. Miongoni mwa ambao tunafanya nao kazi vizuri ni pamoja na taasisi ya Al-Baraka Foundation. Nifahamishe kitu moja Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi yetu ya Munira imejihusisha pia na kuisaidia jamii. Tunaomba misaada mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia yatima, wajane na wagonjwa. Sasa miongoni mwa taasisi hizo ambao wameridhika na utendaji wetu ni Al-Baraka Foundation. Basi nimeomba Sheikh Kwangaya naye aje kupokea kwa niaba ya Al-Baraka Foundation.
Tuzo tatu inakwenda kwa Al-Baraka Foundation, moja kati ya taasisi ambayo inatoa misaada kwa jamii, na Munira pia ni miongoni mwa watu ama madrasa ambayo inahusika mno katika utoaji wa misaada kwa jamii.
Fungua.
Shukran sana Sheikh Juma.
Fungua. Fungua. Sijui utashika wewe mheshimiwa.